Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mama Dangote. Mama Dangote, baada ya Mama Dangote bwana kukiri kile ambacho Mange Kimambi bwana alikizungumza siku ya jana kwamba Diamond na familia yake yote, kina Mama Dangote, kina Esma mpaka kina Tiffah, wote wamelipwa pesa ili waende London kutengeneza kiki ili Watanzania waweze kusahau mambo ya uchaguzi, ambako Mama Dangote bwana ameweza kukiri hilo kwa kumposti De Santos. Leo ni birthday yake. Huyu ni mdogo wake Diamond Platnumz ambaye wamechangia baba, na Mama Dangote akaja akasema, bwana Idi Salumu Idi Nyange Idi Santos anasema ndio tuseme ushatangulia sawa, akacheka. Sasa uje utupokee na mic ya Wasafi. So Mama Dangote hapa manake anaonesha kukiri kila ambacho Mange Kimambi alikisema kwamba wamelipwa pesa waende London kutengeneza kiki. Sasa Mama Dangote anasema Idi Santos, wewe tayari umeshatangulia eh? Basi sawa, uje utupokee na mic ya Wasafi. Kwenye comment section nyingi watu wanasema no reform no election, no reform no election. Yaani ukipita hapo hata wewe utajionea ni no reform no election. Yaani ni comment karibia zote. Huyu akaja akasema nawasubiri. Idi Santos akaja akamjibu Mama Dangote kwa kumwambia kwamba nawasubiri hapa, asante sana mamangu kipenzi. Kwenye replies ni no reform no election, kwa sababu kwamba unajisumbua na kiki za kwamba mnajisumbua na kiki zenu brother. Anasema enjoy hela za wananchi hizo wakati watu wanataabika mtaani. Huyu akaja akasema kwamba kwani vipi watuteke wote, lakini ni no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema du, Watanzania mmevurugwa isee. Yaani Mange Kimambi akatusanua mambo ya no reform no election. Kwa sababu kwamba du, kumbe Mange Kimambi alisema ukweli aisee. Kauli ni moja tu, no reform no election. Kwa sababu kwamba safi sana, asante dada Mange kwa kutusanua. No reform no election. Kwa sababu kwamba tujitahidi jamani, hawa watu wako tayari kuuza kipande cha nchi, kipande cha mkate, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa na Ricardo Momo wanapaswa kusali na wafanye sana, maana haya maisha kwao ni kama mtende, wote tandale, ni huruma tu na kwamba ni huruma tu na ya mama kurwanyima wengine na kuwapa wao. Kurwanyima alikuwa anamaanisha kuwanyima wengine na kuwapa wao. Haya. So huyu hapa anasema kwamba Idi Santos pamoja na Ricardo Momo ni huruma tu ya Mama Dangote ambayo amewaonea kwamba amewaacha wengine kuwanyima wengine na kuwafanya wao kuwa karibu na Diamond Platnumz. So yeah. Huyu akaja akasema no reform no election. Watu hapa ni reform no election, no reform no election, no reform no election. Kwa sababu kwamba Mama Mange Kimambi ongera ise, kweli familia inaenda yote. Ila mama ongera, mimi naona ni juhudi zako kwamba hao CCM wanajiingiza tu kwenye hii safari. Zuchu ndo atakuwa wa mwisho safari ya London, safari ya London as a surprise. Kwa wale ambao hawakumsikia Mange Kimambi tumsikize hapo.
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa, tusijione vita ya mtandao tumeishinda. Hatujaishinda, ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimetoa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 Kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi, wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndo nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM amejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikaa nasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote, Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado series zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe. Hii ni ya Diamond tu na King'ang'a na yani mpaka Priska na Jux wameingizwa sasa hivi kwenye hii trip. Priska na Jux wenyewe wamelipiwa na CCM, hii trip yote iko covered na CCM, ili tukae tunaongelea hao tu. Sasa sijui ndugu zangu mnaelewa. Anyway, kwa vile nimeongea tayari, labda yani watatwist hapa na pale hapa na pale. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi kuhusu habari za Diamond na King'ang'a, lakini itabidi nipumzike. Umbea itabidi niendelee nao ili habari za hawa inabidi nipumzike. Kuna watu juzi waliandika comment pale kwamba na mimi sasa hivi natumika na CCM bila kujijua, nikaa nakasirika, lakini kweli kwa design fulani, kwa aina fulani, na mimi mwenyewe pia natumika na CCM, sababu CCM wameshaniona, ndo ile ndo issue inanipa hela. Kwa hiyo CCM na wenyewe wameona ile ndio issue itani keep busy. Yani nikianza kuandika yani habari za wale zikiwa hot nitaachana na huku kabisa. Kitu ambacho kina ukweli.